Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara hii leo kutoka uga ya kitaifa wa Nyayo. Wapo nyumbani majitu wa soka la Kenya Kogalo Gor Mahia kuweza kupepetana na Mathare United. Greatness within. Tutaona mvua, tutashuhudia mvua ndani ya uwanja huu wa Nyayo. Brian Ochieng alimaliza majonzi mechi yake ya mwisho dhidi ya Shabana. Hii leo ameanza, lakini Samuel Kapen ameaminiwa kwa mara nyingine tena baada ya kuwa na fomu nzuri kabisa dhidi ya Shabana. Baada ya saves nyingi tu aliweza kukubali goli lake Jojo Nyango Rako dakika za jioni, dakika za lala salama na kuwapa alama zote tatu. Mfungaji Ebenezer Edu kwao, raia wa Ghana, msimu wake wa kwanza ligini mpaka sasa ametawala kweli kweli, ikiwa amepachika magoli 6. Ile tabasamu kubwa kutoka kwake Alpha Chris Onyango, unaambiwa ni tabasamu tanusi kutoka kwake Alpha Chris Onyango. Kikosi cha Charles Koblan Akono kiwa ameshuka na Charles Koblan Akono, coach CK Akono, mzaliwa wa Nungwa kule Accra, cha kumbukumbu, picha pamoja. Upande wa pili kikosi cha John Rungu Kamau amefanya mageuzi manne ndani ya kikosi chake, ikiwa Fidel Castro tena anaanza fullback ya kulia, badala yake Sami Mbue, lakini upande wa pili ni John Rungu Kamau, kocha wa zamani wa Thika United, ndiye aliwanyima Kogalo. Nachezwa ndefu na Ian Omondi Onyango. Fidel Castro, Brian Ouru anapambana. Fidel Castro bado chini ya presha kubwa. Isaac Omweri, Isaac naikosa tena nafasi. Isaac Omweri Omoke kwa nafasi nzuri alipita Fidel Castro Otieno akaipambania Isaac Omweri, alimzidi maarifa Sylvester Owino ambaye alibaki chini, lakini shuti lake likaishia. Isaac Omweri tayari ana Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sharif anakokota mali bado Sharif. Sharif anaingia ndani bado Sharif Musa. Sharif! Oh! Alianza safari ya bamba mwenyewe Sharif Musa Ramadhan. Akaingia ndani akamzidi maarifa Fidel Castro. Lakini mpira wake uliguswa. Good reaction yake kipa akicheza ameipata Sharif, amebadilishana kulia kwake Lewis Bandi Esambe, inaletwa kwa Jackson Juang. Enoch Morrison, Black Star medakwa naye Kevin Ouru. Jackson Juang alitambariza kwa Enoch Morrison ambaye alikuwa nafasi na muda, akaachia fataki ya mbali, shuti kona yao ya pili Kogalo inajazwa ya chini kwa chini, nafasi nzuri ile, bado Sylvester ameikosa nafasi murwa kabisa yake Sylvester Silo Wino, lakini amekosa tena Kevin Ouru. Alileta ya chini kwa chini wakaodami Ebenezer Duko ikamkuta Sylvester, lakini alikuwa amekava post yake Kevin Ouru, kashindwa kulenga lango. Sylvester Wino tayari ana Musa Masika amechenga, ametulia tuli chini. Musa Masika Wanyama tena pembeni, Shikutwa inajazwa ndani, amekataa Gad Matthews Otieno. Hapa nafasi ya kuimba harusini mwako bana. Hii hapa move nzuri akipangua Gad Matthews Otieno, kwani krosi ya Benson Shikutwa lakini kapanguliwa naye Gad Matthews ambaye alikuwa macho langoni akifanya kazi kubwa ya kwenda kuirusha. Samuel Kapen anaicheza Ebenezer Dukwao.
Leo kumeparazwa naye Sylvester Owino imaliza, aliflick Sylvester Owino kiparaza kwa kichwa, lakini kwa mara nyingine tena finishing yake Ebeneza. Ni pia pasi ndefu za kufika. Ametoka Sharif Musa Ramadhan. Sharif anaupiga mwingi tena Sharif naye pia anajutia. Majuto ni mjukuu huja baadaye. Charles Kobla Nakono, good life, gia ya juu kabisa. Alitoka Sharif Musa Ramadhan kaijaza krosi, lakini haikupata walengwa wale. Kazi kubwa leo na Ebeneza Assifuah, Franco Odhiambo, Jackson Juang, Jackson Juang, Ebeneza Assifuah! Ebeneza mabao anaachilia risasi mpaka kambani. Mwezi wa mahaba, mwezi wa upendo, Ebeneza Assifuah ana mapenzi makubwa na nyavu, ana mahaba na nyavu. Ebeneza wa magoli, super sub ni risasi yake Ebeneza Assifuah, ni bunduki yake Ebeneza Assifuah. Ameamsha vibe la Kogalo. Charles Kobla Nakono walipokuwa mali naye Franco Odhiambo akaipata Jackson Juang Mula, akapenyezewa Ebeneza Assifuah, akaachia fataki ambayo ilimzidi kabisa, akatetemesha kamba zile. Ebeneza Assifuah ameachilia mijeledi, ameachilia fimbu mpaka ndani ya kamba ile. Ebeneza wa mabao, kama siangalii hivi, anaua, amemaliza Kevin Ouru. Good life amepongeza kwa Sharif Musa Masika Wanyama amepiga kibao kwa Hilary Kiprotich, inaletwa ndani, amekatia goal! Anajibu Dennis Okoth, super sub mwingine anafunga goli lake la tano msimu huu. Dennis Okoth alikuwa ametulia na goli lake bench, ana pause baada ya kujaza kitu ndani ya kamba. Mpaka sasa Black Star Charles Kobla Nakono nyota yake imezimwa na Dennis Okoth. Ilikuwa ni pasi tamu ya Musa Masika Wanyama, cross technique bora ya Kiprotich, lakini alipunch pale pale tu. Gad Matthews Otieno alimpa zawadi, akaisema ichukue hii zawadi ya Februari, akaijaza kimiani Dennis Okoth na kufunga goli lake la tano msimu huu. Gad Matthews Otieno Dennis Okoth akaishia jambo. Nafasi Ebeneza Assifuah. Daktari Peter Weru Kamaku atasema nini? Ni mkwaju wa penalti. Peter Weru Kamaku alienda kuicheza Ebeneza Assifuah. Enoch Morrison Black Star anakuana na Kevin Ouru. Je, Kevin Ouru ataisimamisha rege yake Enoch Morrison? Rastaman Enoch Morrison. Enoch! Ah, kama ameumwa na nge hivi. Enoch Morrison anasema nobody can stop reggae. Mashabiki wa Kogalo wapo juu. Alifanya makosa mwenyewe Kevin Ouru, anaadhibiwa tena. Ni Joey Baba Dance inatawala kwa mara nyingine ndani ya Nyayo. Black Star Enoch Morrison Nyota yake inang'aa. Aliangushwa Ebeneza Sifua. Penalti maridadi kabisa, penalti tamu yake Enoch Morrison Blackstar. Alienda mitaa ya Lang'ata, mpira ukajaa mitaa ya Nairobi West. Enoch Morrison ameshangilia kwa style yake special kabisa kama ameumwa na nge hivi lakini goli lake la pili. John Irungu Kamau. Kogalo wanafikisha alama 49. Fidel Otieno Riga anashangilia alama zote tatu, lakini Kofi Bisma, kocha msaidizi wa Kogalo, fair play na kocha wa Mathare United John Irungu Kamau, naye sasa anampa pambaja good life. Charles Kobla Nakono anasema it was a difficult match, lakini wameondoka na alama tatu. Kogalo wataimba mpaka mjini. Brian Ouru, haikuwa siku yao tena, wamefungwa goli dakika za mwisho mwisho kwa mara nyingine tena. Gad Matthews Otieno atafurahi kuondoka na alama zote tatu hii leo, lakini amefanya kazi kubwa. Mikimbio imekuwa hatari kutoka kwake Sharif Musa Ramadhan. Alpha Kristo Nyango, tabasamu tanusi baada ya alama zingine tatu za leo. Kogalo wanatamba kwa mara nyingine tena. Lonely at the top, kileleni kuna baridi. Imemalizika kutoka Nyayo. Gor Mahia Kogalo magoli mawili, Mathare United goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.